É meia-noite e o clamor ressoou.
Leo Israeli unaketi kama malkia pamoja na wapenzi wako mataifa ya dunia, lakini siku moja habari itaushtua ulimwengu. Ghafla mlipuko utatikisa mlima wote wa hekalu na kuba la dhahabu la milele la msikiti wa Al-Aqsa litatoweka. Itakuwa magofu tu na ulimwengu wote utaingiwa na hofu. Msikiti wa Al-Aqsa utatoweka milele na kisasi kitakuwa kikubwa kwa mataifa na Wayahudi ambao hawakusikiliza sauti yangu ya kurudi Israeli kwa amani. Watarudi Israeli kwa machozi kama baada ya Holocaust. Ulimwengu wote utachukizwa, na bado hii ndiyo njia ambayo Mungu mwenyewe amepata kuwaleta punda na mbuzi wa Kiyahudi nyumbani.
Kusanyiko linasema amina.
Na baada ya hapo hekalu la Sulemani litasimamishwa. Mungu atafanya hivyo kwa sababu ya Daudi aliyempenda. Mungu atafanya hivyo, na hata hivyo sio Mungu wa Daudi ambaye ataabudiwa huko. Na Wayahudi wataendeleza maovu yao hadi Papa wa Roma na maraisi watapokelewa hekaluni kama Masihi. Na baada ya hayo, baada yangu, wakati wa Israeli ya kweli utakuja. Na wakati huo, wakati wa kuzingirwa kwako, nitakwenda Israeli na nitalitambua taifa la Mwokozi wangu na nitamtambua Myahudi juu ya nchi yake. Ndiyo leo huna hofu, ila siku moja hofu itakaa kwako na maneno yangu yatakuwa na maana kwako na utaitambua sauti yangu.
Kusanyiko linasema amina.
Na Mungu atakumbuka ahadi zake na kuwatembelea Israeli. Na kutakuwa na kujengwa upya kwa hekalu la Yehova lililoharibiwa mwaka wa 70. Hekalu la Yehova litajengwa upya na fahari yake na utukufu wake utafikia miisho ya dunia kwa ajili ya Abrahamu na Daudi watumishi wa Yehova. Lakini itakuwa ni fahari ya mwanadamu tu, na kutakuwa na wingu au utukufu wa Shekina, lakini kumbukumbu yake itamwaga machozi mengi. Na hekalu hili Wayahudi watalifanya mahali pachafu kama madhabahu za miungu ya Misri. Itakuwa sehemu kubwa zaidi ya ukahaba wa kidini duniani. Patakuwa mahali na jinsi kama klabu ya usiku mbele za Yehova. Kurudi kwa Wayahudi kwa Israeli ni ujenzi wa kiroho wa hekalu chafu, na kujengwa upya kwa hekalu hili pia kutakuwa sehemu ya mwisho ya urejesho wa Wayahudi katika nchi yao ya Israeli. Na mambo haya yatatokea duniani kwa sababu mimi kacou Philippe nabii wenu, kwa ajili ya maono niliyopewa tarehe 24 Aprili 1993 nimetangaza mambo haya yote katika jina la Adonai. Amina. Mungu wa Wayahudi.